Audio Jungle. Audio.
Know many of our churches that are full of women,
Tunajua kabisa makanisa yetu yaliyo mengi yamejaa wanawake.
but we want to bring more men to Christ and to our churches.
Wanawake ni wengi kuliko wanaume. Lakini tunataka tuwalete wanaume wengi kwenye makanisa yetu, lakini pia kwa Kristo.
So we need to do like that.
Ndivyo tunatakiwa kufanya namna hiyo.
And we want to hear more about what has happened since that day.
Na zaidi tunataka tusikie kwenu nini kinaendelea, nini kimetokea baada ya mafundisho yale.
Therefore, we will have an interview.
Hivyo tutakuwa na mahojiano.
We have the video interview, and we will also have an interview that you are going to write on this paper.
Kutakuwa na mahojiano ambayo yatachukuliwa kwa mfumo wa picha ya video, lakini pia kutakuwa na namna ambavyo utajieleza kwa kuandika kwenye karatasi hii.
We want to know more how this ministry has helped you
Ulijifunza nini? Tunataka tujue zaidi hii huduma imekusaidiaje kwenye maisha ya familia yako, kanisani kwako,
in your family life, at your church, and even your own life.
na hata kwenye maisha yako wewe mwenyewe.
How the message has changed you.
Ujumbe ule ulioupata umekubadilishaje?
We need to hear three things that what I've just mentioned.
Tunataka tusikie vitu vitatu hivi ambavyo nimekwisha kuvitaja.
Hallelujah.
Hallelujah.
And if you have brought some men to your church, please, you need to indicate the numbers.
Na kama umefanikiwa kuwaleta baadhi ya wanaume kwenye kanisa lako, tunatamani tujue ni wangapi.
So you tell us that previously maybe you was only a man in that church. Then you tell us that now maybe we are two, we are three, according to how you have brought them into your church.
Utaweza kutuambia kwamba pengine kabla ya hapo kulikuwa na mwanaume mmoja tu kanisani, lakini kwa sasa angalau idadi imeongezeka na wanaume kadhaa.
And we need the truth about this.
Na tunaomba kweli kabisa uwe mwazi katika hili ukweli.
You know, a man of valor cannot lie.
Tunajua kabisa mwanaume shujaa hadanganyi,
He tells us the truth
mara zote anaongea ukweli
because he's a son of God.
kwa sababu ni mwana wa Mungu.
So we need to hear about that.
Kwa hiyo tunataka kusikia juu ya hilo.
And also during the interview, we also want to know more if you need something.
Hata tutakapokuwa tunaendelea na mahojiano, tungetamani kujua zaidi mnahitaji vitu gani.
What are the problems that you are going through, especially when you are leading your groups?
Pengine mkaeleza matatizo mnayoyapitia, mnayokumbana nayo mnapoongoza makundi ya wanaume hao shujaa.
Maybe you are looking for more booklets, MOV booklets.
Pengine mnahitaji vijitabu vingi, muongezewe vijitabu.
Those are the needs that are needed.
Hayo ni mahitaji ambayo yanahitajika.
Maybe you want scriptures like Bibles
Pengine mnahitaji vifungu, na hivyo vifungu mara nyingi vinapatikana kwenye Biblia.
to help those men that you have discipled.
Ili Biblia hizo ziwasaidie wale wanaume mliowafikia.
Let us know about this.
Tunataka tujue juu ya hilo pia.
God will help us.
Mungu atatusaidia.
Amen.
Amen.
I think we are going to start, especially first of all, we need to distribute these papers, small papers.
Tuanze kwa kugawa hizi karatasi.
If this small paper is full,
Jina langu naitwa Fenesco Eto. Tangu nilipojifunza semina tarehe 27 hadi 29 ya mwezi wa 7 2019, nimejifunza vitu vingi sana
Yes. My name is Ernesto Mwakyalaba.
Mwakyaraba.
Since I attended the seminar of Men of Valor on 27 July last year, I've learned many things.
Tangia nimejifunza, kwa nimejifunza vitu vingi sana
I've learned many lessons.
ambavyo hata vingine Ni muda unafupisha muda kwa sababu vitu vingi nimejifunza, ila nitasema jambo kuu ambalo nimejifunza katika maisha yangu.
One of the lessons I have learned in my life is
Nimejifunza jambo kuu ambalo limeniweka kama mimi mwanaume shujaa kusimama katika huduma
I've learned one thing, great thing as a man of valor to stand in my life,
na
to be courageous in my life.
katika huduma.
One of the main lessons I've learned is to realize I as a man of valor in the ministry.
Pia imenisaidia kwa ajili ya kuwashuhudia wanaume wengine nao wawe shujaa.
It has also helped me to reach other men so that they become men of valor.
Pia imesaidia katika familia yangu kukua kiroho na kukulia Ukristo wakiwa ndani ya Kristo.
Also, it has helped my family to ensure that it grows spiritually as well as social.
Pia imenisaidia kwa jamii iliyonizunguka nao kutambua kuwa wanaume shujaa, hata wengine kumpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yao.
It has also helped the society around me to know that there are men of valor in their societies.
Pia imesaidia kwenye kanisa langu kuwashuhudia wanaume wengine ili wawe wanaume shujaa.
It has also helped my church to witness to them so that they become men of valor.
Pia imesaidia kwa jamii iliyonizunguka ambayo wanandoa wakigombana, kwa sasa inasaidia kusimama katika ndoa kama mwanaume shujaa.
It has also helped couple marriages so that once they come in conflict, how they could solve their conflicts as men of valor.
Basi kwa kusema haya, ninashukuru sana kwa ajili ya kitini hiki ambacho kinaendelea kutufundisha.
By saying so, I'm very grateful for the booklets which we were given that still inspires us more about men of valor.
Pia imenisaidia kuanzisha kikundi cha wanaume.
The seminar also helped me to establish a group of men of valor, to establish a group discipleship.
Wakati huo, wakati tunaanza kikundi tulikuwa watu watano.
Kwa jina naitwa Mchungaji Lusajo Mwaikambo
My name is Pastor Lusajo Mwaikambo
kutoka Ipande.
from Ipande.
Ninamshukuru Mungu sana kwa kuhudhuria semina ya hapa Ipinda.
I'm thankful to my God for attending the previous seminar in 2019.
Imenisaidia zaidi kunipa moyo wa ujasiri katika kushuhudia wanaume.
It has encouraged me to have a courage to disciple men.
Kutokana na semina hii imenisaidia mimi binafsi kuishi maisha ya Kristo kwa kumtegemea Mungu pia.
Also, it has helped me to live a Christian life.
Imenisaidia kuwafikia watu wa jamii ya tofauti tofauti kulingana na tabia tofauti.
It has helped me to reach people from different ethnic background, different opinions.
Kupitia familia imenisaidia zaidi ya yote watoto kuishi katika nguvu ya kumtegemea Mungu.
Also, it has helped my family to live a Christian life depending on God.
Mimi pamoja na mke wangu kupitia na changamoto nyingi, lakini bado tunaendelea kuishi katika maisha ya Kristo kumpenda Mungu.
I and my wife, despite of the challenges we pass through, we encounter, we still depend on God.
Imenipa moyo wa ujasiri kuwa na familia, kutokuacha nyuma kumtumikia Mungu.
It has encouraged me with my family not to give up serving God.
Pamoja na kuwa na kijana ambaye alikuwa hamuamini Mungu, alikuwa anapinga sana mambo ya Mungu, hajaona faida, lakini namshukuru Mungu kwa sasa anaendelea vizuri.
Though I had a young boy who was not born again, but through this seminar, now he is born again and is relying on God.
Asante. Kupitia kwa upande wa kanisa imenisaidia kwa wanaume walikuwa watu wanne, lakini kupitia semina hii Wameongezeka, wako 8 waliosimama.
From the previous seminar, it has helped to increase the number of men in our church. Previously, we were 5. Now the number has increased to
8.
8.
Namshukuru Mungu ni watu waliosimama waliokutokana na watu ambao walikuwa walevi na wengine wavuta bangi.
I'm grateful to my God because some who has joined our church, those men, some were drunkards, some were smoking marijuana or being addicted in alcoholic.
Ndio, pia kupitia semina hii nimeweza kuanzisha madarasa makundi mawili.
Also through this seminar, it has helped to initiate 2 classes.
Kundi la kwanza kuna watu 15
The first class has 15 members,
na kundi la pili na watu 16.
and the second class or group has 16 members.
Changamoto tunazokutana nazo
Challenges which I encounter in this ministry
ni kutokuwa na vitendea kazi kama vitini na Biblia.
is lack of resources, especially booklets and the Bible.
Watu wanapokea lakini hawaivishwi katika neno kutokana na vitabu kutokuwa navyo.
Many, many receive my message, but because of shortage of resources, it is problematic to reach many of them.
Hivyo naomba kupitia semina hii Mungu atusaidie, endelee kuwabariki watumishi wa Mungu.
I'm thankful that God may bless you so that some of these challenges may be overcome.
Kwa majina naitwa Ngesa Mwakanyamale kutoka Nkonga,
My name is Ngesa Mwakanyamare from Ngonga.
ni mwenyekiti wa idara ya wanaume.
I'm a chairperson of Men of Valor Department.
Kupitia semina nilijifunza mambo mengi
From the previous seminar, I've learned many lessons
ambayo yalikwenda kunifanya nikahamasishe wanaume wenzangu sehemu tofauti tofauti.
which encouraged me to reach many men from different parts.
Baada ya kuona mafanikio na kunieleza kwamba ndani ya makanisa wamefika, nikapanga ziara ya kwenda kila kanisa kuhakikisha kweli kwenye makanisa wamefika.
After discipling those men to ensure that they really understood my message and accepted, then I went to visit many churches.
Nilipofika ndani ya makanisa kweli nikakuta wale watu wamefika na ni washirika wazuri.
In those churches which I visited, I found them and they were good members of the church.
Baada ya kuona wanaendelea kukua kiroho, nikaamua kuchagua uongozi ndani ya makanisa.
Seeing them that they are growing spiritually, then we made an election for the leaders of men.
Karibu.
Mimi naitwa Mchungaji Stewart Mwakabana,
Pastor Stewart Mwakabana
ni mkazi wa Ipinda,
from Ipinda.
naongoza kanisa la Baptisti Lusubilo.
I'm pastoring Lusubilo Baptist Church.
Toka 2019
Since 2019,
nilijifunza semina ya mwanaume shujaa.
I attended Men of Valor Seminar Conference.
Baada ya kujifunza,
After the seminar,
niliweza kujifunza mambo muhimu yafuatayo.
I learned the following lessons.
Ya kwanza, nilijifunza kujiamini kwamba hakika nimeitwa na Mungu.
First, I learned to be confident that I'm really a man.
Jambo la pili, niliweza kujifunza ujasiri wa kuweza kukabiliana na wanaume, jinsi ya kuwaleta kwa Yesu.
I also learned to be courageous enough to reach men and bring them to Jesus.
Na nimeona mafanikio katika jamii na katika kanisa.
And I've seen achievements in church as well as in the society.
Mafanikio ya kwanza kwa maisha yangu,
The achievements in my life are the following.
Nimeweza kupata marafiki wengine wa karibu kupitia masomo haya.
I have made many friends who are close to me through these lessons.
Hata na wengine wanaendelea kujiunga na masomo haya ambayo nafanya kila Jumapili jioni.
And those whom I have befriended with, they are carrying on with the studies of Men of Valor.
Na mafanikio katika kanisa.
Achievements in my church.
Nimeweza kanisa lilikuwa halina wanaume, lilikuwa na wanaume wachache,
The church had very, very few men members.
lakini sasa wameongezeka wanaume 7
Now the number of men has increased to 7,
ambao mpaka sasa hivi wanashuhudia mazuri kuhusu somo la wanaume.
whom of them are witnessing, speaking well of the lessons of Men of Valor.
Mafanikio niliyoyapata katika jamii,
Achievements in the society.
niliweza kuwatembelea katika mchezo wa bao.
The seminar enabled me to reach many who are praying bao.
Kwa kutaka wanisikilize, nikaweka ligi ya kutoa fedha shilingi 5,000
To ensure this is successful, I prepared a league, a football league, a
bao.
bao league for competition.
Na baada ya hapo nikapata pia wanaume shujaa 9.
Through that league, I succeeded to get 9 men.
Na baada ya hapo pia niliwatembelea katika mchezo wa mpira.
From that time, I also reached men who were engaged in sports, particularly football.
Namshukuru Mungu pia niliweza kupata wanaume shujaa 11.
I'm grateful I managed to get
Asante, shukrani.
11.
11 men.
Baada ya hapo ni shukrani kwa ajili ya somo hili ya wanaume shujaa.
I'm grateful for the lessons of Men of Valor.
Mungu awabariki viongozi wetu
God bless you all leaders,
na tunawakaribisha hata siku nyingine.
and you are all welcome once again.
Asante sana.
Thank you.
Thank you.
Subiri Kitalalisi Mwampole,
My name is Subiri Kitalalisi Mwampole
ninatoka katika kanisa la Baptisti Kanani.
from Kanani Baptist Church.
Tangu nimesikiliza semina ya wanaume shujaa,
Since I attended Men of Valor seminar,
nimesaidiwa pakubwa sana mimi mwenyewe.
it has helped me indeed personally.
Kwanza nimekuwa karibu na wanaume wote ambao nilikuwa nawaogopa.
First of all, I'm very close to those men whom previously I was afraid of.
Mbili, familia yangu imefaidika sana.
Second, my family has also benefited from that seminar.
Nina muda wa kukaa na familia yangu ya kuwafundisha juu ya wanaume shujaa kwamba Mungu anatuandaa mapema watoto wa kiume mjue hili.
Now I have an opportunity to teach my family, especially our young boys, that we as men, God is preparing for us to be leaders.
Kanisa limesaidiwa nalo kwa ajili ya semina.
The church also has got achievement from this seminar.
Nilikuwa na watu wanaume wachache kanisani, lakini sasa nina wanaume 20 ambao wanajua kweli.
I had very, very few men in my church, but now they are about 20 men.
Kabla ya hapa nilikuwa na wanaume watano tu.
Before the seminar of Men of Valor, there were only 5 men.
Na kwa ajili ya jamii bado nimesaidiwa, nina ujasiri wa kuendea.
Also, my society has benefited from the seminar because I have the courage to reach them.
Muda mwingi ninautumia kuonana na wanaume mitaani, popote ninapotembea, ninapoona wanaume ninakaa nao niwafundishe juu ya wanaume shujaa.
Most of the time, I reach many, whether in the street, wherever they are found, so as to teach them about Men of Valor.
Nilifanikishwa kuanzisha kikundi.
I managed to establish a group of Men of Valor.
Huko kwenye kikundi ndiko kuliko na changamoto kwa ajili ya vitendea kazi.
In our group is where there are some challenges because of shortage of resources.
Mara ya kwanza nilikaa nao kwamba tutakuwa nakaa kila Jumapili jioni tukae tuifundishane habari za wanaume shujaa.
I asked them that every evening we sit and learn about Men of Valor.
Mpaka sasa tunaendelea vizuri, na changamoto ni kukosa vitabu na Biblia.
Up to this moment, we are still carrying on with the lessons of Men of Valor, but the challenge is a shortage of booklets, reference books, and Bibles.
Tunaomba kama Mungu atawapa kibali mtusaidie ili watu waendelee kuijua kweli kwa ajili ya kusoma Biblia.
We ask if God will give you grace, you may assist us with those resources so as to teach or to carry on discipling men to become men of valor.
Mwisho ninamshukuru Mungu kwa kuwapa maono haya kuja kutufundisha kuijua kwamba wanaume shujaa tumechaguliwa na Mungu.
Finally, I'm thankful to God for giving you visions so as to teach us about men of valor.
Mungu akiwapa kibali, tunawaalikeni karibuni tena mje kutufundisha.
If God wishes, you are welcome once again.
Amen.
Yeah, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Francis Kafunja Mwasamakwela.
Pastor Francis Kafunje
Mwasamakwela.
Mwasamakwela.
Ninamshukuru Mungu kupitia watumishi wa Mungu ambao walikuja mwaka 2019 tarehe 30 mwezi wa 7, ambao kupitia wao Mungu aliwatumia ili watupe elimu.
I'm thankful to my God through his servants who came to teach us about this ministry, Men of Valor, in July 2019.
Asante. Kupitia mafunzo yao tumepata faraja kwa kujifunza kwa mambo matatu muhimu.
Through that seminar, we learned three main things.
Jambo la kwanza, mimi binafsi limenisaidia kujitambua kwamba mimi ni mwanaume shujaa ambaye inatakiwa kupambana katika mazingira yote, kifamilia, kikanisa na kijamii.
The first thing is that the seminar helped me personally to know that I'm a man of valor from my family, the society.
Asante. Imenisaidia kwa upande wangu na kwa familia. Kwa mfano kwenye familia kutambua majukumu yangu kama mwanaume ambaye nastahili kusimama na control familia pamoja na mke wangu.
In the family, the seminar helped me to know as a man of valor what are my roles as a husband of valor.
Pia kwa upande wa kanisa imenisaidia kutoa elimu kwa wanaume shujaa ili watambue wajibu wao kifamilia na kijamii pia na kwa kazi ya Mungu.
For the church, it has helped me to teach church members, men, that they may know their position, their role as men of valor.
Asante. Kupitia hilo mafundisho yale nimepata kuwa na kikundi ambacho wakati mwingine napata vijana kupitia michezo yao ya mpira.
The seminar also helped me to establish a group in which we do sports.
Asante. Lakini pia kuna changamoto.
Despite all those achievements, there are challenges.
Changamoto ya kwanza ni vitendea kazi, kwa mfano Biblia ni chache, watu ni wengi ambao wanakuwa tayari kusikiliza lakini wanakosa kurejesha kwenye Biblia kwa sababu Biblia ni chache.
The first challenge is shortage of Bible, because there are men who would like to hear and to know this ministry, Men of Valor, but because of shortage of Bible, it is a challenge.
Changamoto nyingine ni kuhusu mpira, maana vijana wakiwepo pale kabla hawajaanza kucheza wanapata elimu kwanza, ndipo wanaingia kupata mazoezi ya kimaungo.
Another challenge is that we don't have a football.
Football.
We don't have a football, which may help us to do sports.
Pia vitendea kazi, kwa mfano vitabu vya rejea ambavyo tulikuwa tumepata kipindi kile, lakini hatunavyo.
Also, there is shortage of reference books, especially booklets,
Pia na simu, kuwa na simu kubwa ambayo inaweza kutunza rekodi ambayo inaweza kanao.
and having a smartphone is also a challenge.
Shukrani, tunawashukuru kwa ujio wenu na kwa elimu yenu, asante.
I'm thankful for your seminar that you conducted. You are once again welcome.
Yanayoendana. You are welcome.
Jina langu naitwa Boniface Mwanjabe.
I'm Boniface Mwanjabe.
Ninamshukuru Mungu kwa semina iliyofanyika 2019.
I'm thankful to my God for this seminar which was conducted in 2019.
Ilifanyika baraka sana katika familia yangu,
It was a blessing to my family.
lakini pia ilinijenga kiimani na kunipa ujasiri namna ya kuzungumza na wanaume.
It has also encouraged me faithfully as well as to be courageous to reach men.
Na tangu mahali hapo nilipata ujasiri ya kuzungumza na wanaume na Mungu akanisaidia. Nimeunda makundi yasiyopungua matatu.
Since then, I got courage to reach men, to talk to them, and I have managed to establish 3 groups of men there.
Katika makundi hayo, kila kundi ninakaa nalo kwa siku tofauti tofauti.
In those groups, we meet in different days.
Kundi la kwanza nimeona faida kwamba ndani ya kundi lile nimeshavuna wanaume wawili
In the first group, I've managed to disciple and to reach them, two men, to disciple 2 men
ambao tayari wamempokea Yesu na wamejiunga na kanisa, wanaendelea pale kanisani.
whom have received Jesus Christ and are church members now.
Kundi la pili pia na la tatu nimeona matunda kama watu watatu wamempokea Yesu na tayari wameshajiunga na kanisa.
In the second and third group, I have also seen achievement as 3 people have also received Jesus Christ and are now church members.
Ijapo wengi wamefurahia huduma hii, wale ambao ninakaa nao na kuwafundisha,
Though many of them are pleased with this ministry, especially those whom we meet together and we learn lessons,
wengine tayari wamemkiri Yesu lakini bado hawajarejea kufika mahali pa kanisa.
some have already received Jesus Christ, confessed to Jesus Christ, but still some haven't joined churches.
Lakini ndani ya makundi hayo kuna changamoto baadhi ambazo huwa napambana nazo.
Still in those groups, there are challenges which I encounter with.
Changamoto ya kwanza ni kwamba wale watu wanatamani sana kuendelea kujifunza hiyo semina, lakini pia wanasema wakati unatuambia juu ya semina hiyo hatukuelewa, tunatamani hiyo semina ingerudi, wote tungehudhuria katika hiyo semina.
The first challenge is that those whom we meet in lessons are really pleased with the seminar, but still they need more seminar to be conducted because some were not present, so they want to be aware of this ministry.
Lakini changamoto ya pili ni vitendea kazi, kwamba tunapofundishana wanatamani hata wao pia waweze kuwa na Biblia, lakini hawana Biblia, na zaidi kulingana na uchumi jinsi ulivyokuwa mgumu.
The second challenge is a shortage of resources, especially Bible, because of economic challenge and problem. Most of them do not have Bible.
Ni shukrani zangu kwa ajili ya wawekezaji wetu wa hii semina,
I'm grateful for coordinators of Men of Valor who enabled the seminar to be conducted,
kwa sababu umefanyika baraka kwa kanisa na kwa familia zao pia.
because the seminar had been a blessing to the church as well as to their families.
Na ninaona shukrani kwa wake zao, kwa maana hiyo inaonyesha kwamba wakifika nyumbani kuna vitu ambavyo wanaongelea tunavyozungumza kwenye yale makundi. Ninapopata taarifa najua kile tulichojifunza kinatenda kazi kwenye maisha yao.
And I'm very thankful to their wives because I can see the fruits, because what we learn normally affects their Their families, their wives, they have seen changes that now they are fulfilling their roles as husbands of valor.
Nashukuru sana.
I'm thankful for that.
Utanieleza.